Lakini leo tulikuwa na vitu viwili. Tulikuwa na Inspiration Awards ambayo tunawa inspire watu katika mkoa wetu na nje ya mikoa kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini mbali na Inspiration Awards tulishafanya Kazi Endelee Awards iliyopita mwezi wa 5 ambayo imeweza kuzaa Inspiration Awards. Lakini ndani ya Kazi Endelee Awards tulizindua Komboa Mtoto Mlemavu, ambayo kama wanakikundi tulisema tufanye tendo la huruma kwa kuwatafuta watoto walemavu, kuongea nao, tujue mazingira wanaoishi, ni matatizo gani wanayapata. Kwa hiyo tulitembelea wilaya 14, ni kata 14 za Kibaha mjini, tukawakuta watoto ni wengi, watoto wanafichwa, baadhi tulifanikiwa kuwaona, wengine wamekataliwa kutolewa ndani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa 15 ambao tumewapata hapa leo, tumeweza kuwashirikiana nao, tumesherehekea, tumekula chakula kwa pamoja, lakini pia tumewapatia baskeli zenye thamani ya shilingi milioni 6 na kitu ambazo tulipata udhamini kutoka kwa mbunge wa Kibaha mjini Mheshimiwa Silvestry Koka, lakini pia kila mwanakikundi wa Pwani Generation Queens alichangia 200,000 kwa ajili ya kununua baskeli na kuhakikisha kwamba watoto wanakuja kwenye tafrija, wanakula, wanaenjoy, wanapunguza stress pamoja na wazazi wao. Wito tu kwa taasisi, hawa watoto wako wengi. Hapa tu leo nimepata maombi zaidi ya 5, lakini tuna maombi mawili ambayo hatujayafanyia kazi, na kila siku baada ya kujua kwamba sisi tunashiriki kutamani kuwasaidia, maombi yamekuwa yakimiminika. Kwa tunaomba taasisi binafsi zitupatie vifaa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Tuna uwezo wa kuwatafuta, tuna uwezo wa kuwatembelea, tunawasiliana nao, tunawaona. Kwa hiyo serikali, hawa watoto wapo wengi katika nyumba hizi hizi tunazoishi, wengi wanawekwa ndani, hawatolewi nje, wanakosa mwanga, hawaendi shuleni, hawapati elimu. Kwa hiyo wako wengi, tunahitajika kuwatembelea, kuwaona, kuzungumza nao, kama ambavyo Pwani Generation Queens Mwanamke Sahihi tulichukua muda kuwafuatilia, kwenda kuwaona kata hadi kata, na hatimaye leo kama mlivyoona tumeweza kujumuika nao na kuwapatia baskeli. Lengo letu ni kutoa baskeli 100 zenye thamani ya milioni 70 katika mkoa mzima wa Pwani. Hapo ndio lengo letu tunaanza nalo, lakini baadaye tunaweza tukakua na kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Hivyo vyombo vya habari, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu mpendwa wetu atuguse na kuwaona hawa wahitaji wako wengi, tunapaswa tuwasogelee na kuwapa faraja, ikiwepo kuwapatia shule au maeneo ambayo watawekwa wahifadhiwe, kwa sababu ziko familia maskini ambazo tumekuwa tukipita, unaona kabisa yule mtoto hapati mahitaji mazuri. Kwa hiyo naomba jamii tuguswe. Sisi kama Mwanamke Sahihi tutaendelea na tunawakaribisha waliokuwa tayari. Sisi tuna muda wa kwenda kuwatafuta na kuwaona. Kikundi kimetimiza miaka 4 ikiwa ina hisa za zaidi ya milioni 25, lakini pia kimetoa mikopo zaidi ya milioni 70 na kitu. Inaendelea kutoa mikopo. Shida ni kwamba mahitaji yanakuwa makubwa kuliko uwezo. Taasisi za kiserikali zimekuwa na riba kubwa ambayo kama wanakikundi ambao tumezoeshana kukopeshana kwa riba ndogo wanashindwa. Basi kwa kupitia majukwaa tunamwomba Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu mpendwa, atuwezeshe kuweza kukopeshwa zile pesa za halmashauri zisiwe na ugumu sana kuzipata. Wana vikundi wako wengi wenye uhitaji, wanajishughulisha, na ndio maana kila siku tunakuwa.